Ulisikiliza JamboKenya?
Lini tutapata deputy governor? Wewe unasema unatangaza tena.
Deputy Governor niliwapea Miguna mkaangusha.
Ulitupatia Miguna ama ni Miguna ulikataa mheshimiwa?
Waliangusha huko. Sasa mimi ningependa kusema hivi.
Waliangusha. Kuna uwezekano tutapata governor soon, deputy governor I mean.
Mimi ningependa kusema hivi. Kuna sheria. Deputy Governor akiangushwa kuna legal framework ambayo sheria sasa iko Mediation Committee ya Senate na National Assembly. Nafikiri next week itakuwa imeisha. Na nilishaitwa Senate, na nishasema hii maneno. Lazima tu sisi wa Kenya tuwe tunatii sheria, tunafuata sheria. Tukianza mfano mbaya ya kufanya vitu bila kufuata sheria, tunaonesha nini watoto wetu wale wanakuja nyuma zetu? Ni makosa. We want to have a president and authority in each and every case ile tunafanya kama Wakenya. Kwa hivyo mimi nasema hivi kama governor wa Nairobi, speaker wa bunge, speaker wa Senate, malizaneni na hiyo sheria ya deputy governor.
Yes.
Hiyo sheria rais akisign saa hii, after dakika 2 niko na mrembo nimeweka tayari kwa hiyo.
On standby.
Oh, kwa hivyo atakuwa ni mrembo.
Hiyo ni kiti ya mwanamke kutoka Mount Kenya.
Ah, okay.
Yes.
Mheshimiwa Governor, kidogo tu kuna wale watu husema huyu governor hawezi muamini. Kidogo tu kwa wewe urekodi tu mtu. Kama juzi baraza mlikuwa mnaulizana nini?
Yeye ndo alinirekodi, lakini yeye alinirekodi, lakini macartel kama hao si regret mimi kwa record.
Eh? Eh?
Ndio si because unajua cartels kama huyu mshenzi alikuja hapa, huyu Inzi, wana cartels always fight, wana fight back. So lazima ukuwe na dozia yako ya kuanika ama kuamalika.
Eh.
Baraza ni mtu mshenzi sana. Yeye amezoea kudhulumu watu maskini, mawidow, kupiga vijiji, kunyakua mashamba ya umma. Tulianzana na yeye nikiwa senator pale Loresho Water Reservoir, na najua wananchi wa Loresho sasa wanasikia. Alikuwa ameiba water reservoir ambaye ina supply watu wa Nairobi zaidi ya watu milioni 2 na maji area hiyo ya huko Majuju. Wakaiba manyumba za kaunti. Kazi yake kuimba vitu kama hizo, anauzia ma investor. So Baraza isitoshe, ukienda hapa hili kuna widow wa miaka 80 ambaye bwanake alikuwa chef ya Mzee Kenyatta rais. Ako na property hapo ya bilioni 1. Wakani approach yeye na ule mtu tuliangusha serikali nikiwa senator. Na nilikuwa napewa milioni ngapi? 300. Nikasema mimi uongozi wangu haunihusu. Sasa mimi ati naogopa kufanya biashara, lakini nikasema mimi uongozi wangu hauniruhusu kwanza kula mali ya umma, kula mali ya maskini. Kama ni biashara tafutia nyingine ambaye si ya wizi. Akatuma askari kama 400 hapo. Iko kwa nakala, ukigoogle Sonko rescues widow Jenga hapa Hill itakuletea. Kesi iliisha juzi High Court, tulimwangusha widow, nyumba yake imerudi. Pale Pangani Eastleigh, widow hana kasifi, miaka 106 bado ako hai, akamwangushia nyumba. Bado Mukuru kwa Njenga, squatter zaidi ya 200,000. Justice Odunga alikuwa ameaward wao wapewe 19 billion na ndio hii. High Court hii kesi nilianza kufuatilia zamani. Lakini tukasema watu 250,000 sababu ni maskini, hawana uwezo. Lakini shamba serikali iliwapea. Kwa nini mwende wabomolee? Nikamwambia Baraza tutauana. Mimi saa ingine natumia cartel, haujui language nyingine. Ni hiyo intimidation. Wewe mshenzi, kumbavu, kunguru, mwizi.
Oh, ndio nilikuwa nataka kuuliza mbona utumie hiyo lugha ya Islando hii tu?
Hiyo ndio lugha wanajua.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya JamboKenya.